Watu wawili wamekamatwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za kusafirisha nyara za serikali zenye thamani zaidi ya shilingi milioni 30 kinyume cha sheria. Nyara hizo ambazo ni kobe hai 201 walikuwa wakisafirishwa kuelekea Kuala Lumpur nchini Malaysia. Sheila Mkumba ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kamishna msaidizi wa kituo cha polisi cha uwanja wa ndege Martin Otieno anaeleza namna walivyokamata nyara hizo.
Ilikuwa mnamo tarehe 16 majira ya saa 4:30 katika eneo la uchambuzi wa mizigo Terminal 2 katika uwanja wetu wa kimataifa wilaya ya Ilala, tulipata taarifa za kiintelijensia na baada ya hapo tulitilia mashaka mabegi matano. Baada ya kupata hizo taarifa ambayo yalikuwa yakisafirishwa kwa ndege ya shirika la ndege la Emirates kuelekea Kuala Lumpur, Malaysia, na hiyo ndege ilikuwa inapitia Dubai. Na tulitilia mashaka kwamba huenda mabegi hayo yalikuwa na nyara za serikali, na baada ya kuwepo mashaka hayo, juhudi zilifanyika za kutambua wamiliki wa mabegi hayo, na ilibainika kuwa mabegi hayo yalikuwa ni ya abiria wawili ambao tuliwafuatilia na kuweza kuwabaini, ambao tuliwatambua mmojawapo kwa jina la David Joram Mungi. Yeye ni Mtanzania na ana miaka 36, ni Muislamu, ni mkazi wa Kariakoo, mtaa wa Jangwani na Mahonda, na kazi yake yeye ni uhudumu katika jahazi. Mtuhumiwa wa pili tulimkamata alitambulika kwa jina la Mohamed Suleiman Mohamed, ni Mtanzania na ana miaka 43, ni Muislamu na makazi yake anakaa maeneo ya Kidongo Chekundu Zanzibar, na kazi zake ni biashara.
Aidha, Kamishna Otieno amewataka Watanzania kuwa waangalifu na kujihusisha na vitendo hivyo.
Wale ambao wanafikiri kuutumia uwanja wetu vibaya kwa kutenda uhalifu wa namna hii au vinginevyo, pamoja na kupitisha vitu vingine ambavyo havistahili kupitishwa katika viwanja vyetu, kwamba waache mara moja, kwani jeshi la polisi tumejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba mambo kama hayo katika viwanja vyetu, sio cha hapa tu cha Dar es Salaam, pamoja na viwanja vingine vyote ambavyo viko Mwanza, Songwe, Mtwara na maeneo mengine. Tungeomba kabisa kwamba wale wote ambao huwa wanajihusisha na vitendo kama hivi basi waache mara moja, kwa sababu tutawashughulikia na tutahakikisha kwamba tunawakamata ili tuweze kukomesha vitendo hivi, kama sio kuvipunguza kabisa.
Hivi ndivyo kobe hao walivyoweza kufungwa kwa ajili ya kusafirishwa kuelekea huko Kuala Lumpur, Malaysia, na wengine wakiwa wamepakiwa kwenye mabegi, lakini pia kuna pampers ambazo kwa mujibu wa taarifa za polisi ziliweza kutumika kwa ajili ya kuhifadhia kobe hao wasiweze kuonekana. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.